Asante sana. Sasa Tunduma, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, tumshukuru sana OCD kwa shughuli hii. Bwana OCD, tutapendekeza upande na cheo uwe RPC. Manake kama ni kuhamasisha mkutano, unajua namna ya kututengenezea mkutano. Tunakushukuru sana muda mrefu sana. Niruhusuni ndugu zangu wa Tunduma nizungumze machache, nikianza na shukrani. Tumeugua kwa miaka mitatu, tuliumia pamoja siku ile ya Septemba 7, 2017, na tumekuwa wagonjwa miaka mitatu. Sasa naomba wote tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumekuwa pamoja tena siku hii ya leo. Walidhani risasi zao zitanyamazisha umma huu, zimetuongezea nguvu. Kweli si kweli? Walidhani wakininyima matibabu sitatibiwa, wamekwama. Kweli si kweli? Walidhani wakinifukuza ubunge nguvu imekwisha. Imekwisha kweli au uongo? Wamekwama. Kweli si kweli? Wakasema huyo hatarudi, hawakusema, walisema nimerudi. Kweli si kweli? Sasa waje sasa tukutane kwenye uwanja wa wananchi, sawa si sawa? Tuone nani kweli, tuone nani kweli anaungwa mkono na wananchi wa Tanzania. Sisi hatutembei na maaskari wenye bunduki kama Magufuli. Sisi hatutishi watu, hatufungulii watu kesi za uongo kama Magufuli. Sisi hatutafilisi wafanyabiashara wa Tunduma na wafanyabiashara wa Tanzania kwa kutumia TRA. Sisi hatutanyanyasa bodaboda wa Tanzania kama anavyonyanyasa Magufuli. Sisi tutafutilia mbali vitambulisho vya machinga vilivyoletwa na Makonda na Magufuli. Sisi tutaongeza mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali kuanzia na hawa mapolisi hawa. Huyu OCD wa hapa anatuvimbia, hajaongezwa mshahara hata kidogo miaka 5. Anatetea watu wanaomnyanyasa hata yeye na watoto wake. Sasa sisi bwana OCD tutakuongeza mshahara tukishamuondoa huyu anayewanyanyaseni huyu. Sisi hatutatumia jeshi kunyang'anya Watanzania mali zao. Hatutanyang'anya Watanzania mali zao, sawa si sawa? Na nimesema tutafungulia vyombo vya habari ili Magufuli aanze kutuangalia kwenye televisheni badala ya kutuangalia kwenye WhatsApp. Anakataza vyombo vya habari, magazeti na televisheni kutuandika na kututangaza, halafu anahangaika na bando ili aniangalie kwenye WhatsApp.
Huwa linaisha. Watu mwambie rais, utamaliza bando bure, fungulia televisheni na fungulia magazeti yaandike umati huu wa Tanzania. Na sisi ndugu zangu, sisi tutafungulia mateka wa nchi hii. Mdude Nyagali ni mateka wa nchi hii. Mashehe wa Uamsho ni mateka wa nchi hii. Wafanyabiashara wengi wamefunguliwa makosa makubwa ya kodi ya uongo, tutawafungulia kwa sababu ni mateka wa nchi hii. Watu wetu wanahangaika magerezani, hakuna haki. Tutaleta haki nchi hii, na tutaleta haki kwa sababu haki huinua taifa. Dhambi ni aibu ya watu wote. Sisi tutakomesha mauaji ya raia, tutakomesha ukandamizaji wa vyama vya siasa, tutakomesha na tutakomesha kweli unyanyasaji huu ambao tunafanyiwa kila leo. Mnanielewa? Tunaambiwa hivi, tunaambiwa wanajenga miundombinu.